Kusikiliza simulizi nyingi sana, lakini simulizi hii ni ya upekee kwelikweli. Simulizi iliyopangilia visa na mtiririko wa matukio ya ajabu, visa vinavyosisimua vilivyoshamili mapenzi, mahusiano, ndoa na matukio mbalimbali ya kushangaza. Raundi hii katika Mabala the Storyteller tunakuletea simulizi ya riwaya inayoitwa Ahadi Yangu. Simulizi hii inatiwa nguvu na watu mbalimbali akiwemo Dr. Rafiki kwa ushauri wa afya na masuala mbalimbali ya kidaktari. Mcheki katika nambari ya simu hiyo. Lakini pia bila kuwasahau wanangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaita UDSM, hasa katika branch ya DUCE kwa kusapoti kazi mbalimbali, bila kusahau wewe ambaye unaisikiliza simulizi hii. Langu jina ni John Mabala, kwa nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Ni katika mji wa Mwanza wanaita Rock City, miongoni mwa mji ambao una nawasato, unaoga dagaa na unaogelea sangara. Na raundi hii ni katika mtaa wa Makoroboi. Anaonekana mdada mmoja alikuwa mrembo sana. Urembo wake unasindikizwa na mavazi yake jinsi alivyokuwa amevaa, kiasi kwamba kila aliyemtizama alibaki amepigwa na butwaa dogo. Lakini wengine walipigwa na butwaa kubwa mara baada tu walipomuona binti yule aliyekuwa mrembo sana, aliyefahamika kwa jina la Soshe. Alienda moja kwa moja kwa kijana aliyekuwa kabwela, alifahamika kwa jina la Kizito, akaanza kuzungumza naye. Watu wengi walishangaa sana na kuamua kuangalia wakijiuliza ni nini ambacho kinachoendelea. Kizito alikuwa ni kijana wa kimaskini, kijana ambaye alikuwa akiuza kahawa. Kizito naye alipogeuka alimuona binti yule akimwelekea, akabaki anashangaa na kusikiliza ni nini ambacho kimemleta katika maeneo yale. Alipofika yule binti Soshe alimwambia, "Sijui unanikumbuka? Sura yako sio ngeni. Mimi naitwa Soshe. Mimi naitwa Kizito Sokolo. Nakukumbuka vizuri kwa sababu nafikiri tulisoma wote shule ya Makongo Sekondari, Dar es Salaam." Maneno yale yalimfanya akumbuke vizuri sana. Ilibidi kijana Kizito amwachie kijana mmoja biashara yake, na yeye apate wasaa wa kuzungumza na binti mrembo, mazungumzo yaanze. Alipokuwa akiondoka, ilisikika sauti ikisema, "Usisahau na sisi mkifanikiwa mwanetu." Walipokuwa katikati ya mazungumzo, ghafla Soshe alishangaa sana na kuanza kumuuliza,
Lakini kwa nini uko maeneo haya na upo katika hali hiyo?
Kizito alianza kukumbuka siku ya kwanza kabisa alipokutana na yule mdada, kwani ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni mechi kati ya Makongo na Kazimoto. Kizito alikuwa ni miongoni mwa wachezaji akiongoza shule ya Makongo. Siku ile Kizito aliwaka sana na jina lake liliimbwa na watu wengi shuleni. Alipotoka shuleni akiwa anaelekea nyumbani, kwa bahati nzuri alikutana na mwanadada mmoja aliyefahamika kwa jina la Soshe. Soshe alikuwa kidato cha 4 na wakati huo Kizito alikuwa kidato cha 6. Kwa pamoja walipokuwa njiani walianza kuzungumza. Hapa ndipo walipofahamiana kwa mara ya kwanza kabisa, na ndipo ambapo karibu na urafiki ulipoanza kuwa kati ya Kizito na binti Soshe. Mazoea yao yalianza kuongezeka kidogo kidogo, kwani kila siku walipokuwa wakienda shule, Kizito alikuwa anampitia Soshe, kwa pamoja wanaenda wakisindikizana na kurudi, wakati wengine walikuwa wanarudi kwa pamoja. Lakini furaha yao kwa ghafla ilikatizwa miezi mitatu baadaye, baada ya Soshe kumaliza kidato cha 4. Katika familia ya Soshe anaonekana baba yake anayefahamika kwa jina la Mzee Kipara. Huyu alikuwa ni mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo Huria na alikuwa na watoto watatu. Wa kwanza alikuwa ni Soshe, lakini pia kuna Nsia pamoja na Jeni. Mzee huyu alikuwa na utajiri mkubwa sana ambaye mwanzo hakuwa na maisha mazuri sana, lakini pindi tu alipochaguliwa kuwa mbunge, maisha yake yalibadilika sana na kuwa mtu wa tofauti. Alichokifanya, alipambana sana kuweza kukuza siasa katika jimbo lake. Alipoamka aliamshwa na simu za watu zikiingia kuanzia asubuhi mpaka na jioni. Simu zilimiminika kama mvua. Mwishowe aliamua kuzikata simu na kuamua kuizima ili walau wapate wasaa kuzungumza na familia. Mzee Kipara alitoka na kuanza kuzungumza na binti yake, kwa sababu alikuwa amemaliza kidato cha 4, alitaka kupendekeza shule anayotaka kwenda. Binti yake alipendekeza shule iliyofahamika kwa jina la Saint Marie iliyopo katika mji wa Kibaha. Baba yule alifurahi sana, kwani aliamini shule za kawaida ndio zinazoharibu watoto. Mzee Kipara alikuwa na mapenzi makubwa sana na familia yake kabla maisha hayajawa mazuri. Maisha yalivyoanza kuwa mazuri na alipochaguliwa kuwa mbunge, basi majukumu yakaanza kuzidi, kwani pamoja na mapenzi ya familia yake Mzee Kipara, majukumu ya siasa yalimzidi sana na akaanza kuwa na muda mdogo wa familia, hasa mke wake. Mke wake mwanzo alikuwa na furaha sana, lakini baadaye furaha ilianza kutoweka, kwani hakupata muda wa kutosha wa kukaa na mume wake. Akiwa chumbani alianza kuwaza mengi sana. Mama Soshe alisikika akisema,
Wewe Mama Soshe, nipishe chumbani humu, nina mazungumzo ya siri. Nenda jikoni kapike.
Jambo gani la siri mimi sipaswi kujua kama mke wako?
Haya ni mambo ya kiume. Wewe nenda kafundisha watoto huko.
Basi nakuomba kitu kimoja, nitafutie kazi tu, maana nimemaliza chuo na sasa hivi nipo tu nimekaa sina kazi.
Lakini nikuulize swali, kipi ambacho unachokosa humu ndani? Hauli, unataka utukanwe, unataka ukatumiwe huko, unataka uje ukatumiwe huko ili uje kunilaghai, si ndio?
Basi mume wangu samahani. Basi baba, yaishe. Mama yule aliondoka kwa majonzi na masikitiko makubwa sana moyoni mwake, kwani mbeleni aliona giza na kuona matumaini ya furaha mbele yake. Hatimaye maandalizi ya Sosha kwenda shuleni yalianza. Baba yake alimnunulia kila kitu ambacho kilihitajika na hatimaye alitaka kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka hakusahau kumuaga mtu ambaye alikuwa tayari ameanzisha ukaribu naye, aliyefahamika kwa jina la Kizito. Kizito ambaye baba yake alikuwa ni mtengeneza vibatari. Mama yake alikuwa ni mama ntilie. Wakati huo Kizito alibaki akilea wadogo zake nyumbani. Ghafla alisikia sauti ya viatu mlangoni. Kizito alipotoka kuchungulia, kumbe alikuwa ni Sosha. Alikuwa amependeza sana na uzuri wake wa Kisukuma ulionekana vizuri sana. Binti wa Kisukuma alionekana vizuri sana. Oh, kumbe Soshe. Wow, karibu. Habari ya siku nyingi. Ah, ni nzuri. Leo sitakaa sana, nimekuja kukuaga. But nikifika huko japo hata kwa barua nitakuwa nakuandikia. Kimya Kizito kilitawala sana, lakini Kizito aliamua kusema, nenda salama Shose. Mimi pia nimeomba nafasi kujiunga na chuo kikuu na nipo hapa nasubiri majibu yatoke ili niweze kuelekea. Ninakuombea ili uweze kuchaguliwa Kizito. Ah, asante sana. Mungu akutangulie. Karibu sana. Basi hilo likapita. Ilikuwa siku ya Ijumaa ambapo kwa kina Kizito andaliwa Sabato, wakiwa wameketi katika chakula cha jioni, alisikika baba yake Kizito aliyefahamika kwa jina la Mzee Sokolo akisema,
Vipi Kizito, nasikia matokeo ya kwenda chuo yametoka.
Ndiyo baba, nimepangiwa chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana kilichopo Dodoma.
Kwa nini umejaza vyuo binafsi? Si unajua kwamba sina hela ya kukulipia? Lakini
Sikujaza vyuo binafsi tu, nilijaza vya serikali, alafu walitupa fomu nyingine ya kujaza na vyuo binafsi, lakini cha ajabu nimechaguliwa hilo. Lakini sio hilo tu, nimechaguliwa kwanza kozi ambayo nisioipenda. Lakini jambo ambalo linanipa matumaini ni kwamba raundi hii, lakini mkopo pia huwa anatoa sio tu vyuo vya serikali bali hata vyuo binafsi.
Usijali mwanangu, kazi ni kazi. Jambo la kushukuru, na wewe umepata nafasi ya kujiunga chuo kikuu. Safi sana.
Mama yake Kizito naye alikuwa akiyasikiliza kwa mbali mazungumzo yale, aliyasikiliza kwa makini sana, na yeye aliposikia alidokeza akimwambia mzee Sokolo kuwa anapaswa kutunza pesa, lakini mzee hakuliunga mkono swala hilo, kwani aliamini yupo ndugu yake Dodoma anayefahamika kwa jina la Hiela, basi pengine atakuwa msaada kwake. Siku hazigandi, hatimaye usiku wa mwisho kuamkia siku ya kwenda chuo kwa kijana Kizito ilifika. Akakusanya kile kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya matumizi chuoni. Mama yake alipomuona kwa mbali, alisogea akamfuata mwanaye na kuanza kumpa usia. Usijihusishe na masuala ya migomo mwanangu, pombe, sigara, achana navyo kabisa. Baadaye alifungua pesa na kuamua kumpa. Ah, asante mama, nimekuelewa vizuri sana. Nitajitahidi kuyafuata yote ambayo umenielekeza. Kesho yake asubuhi, Kizito pamoja na mama yake waliamkia maombi. Mama yake alisikika akiomba kwa uchungu sana, akimwombea mwanaye ili aweze kufanya vizuri katika masomo yake. Na ndipo safari ya kuelekea stendi ikaanza. Kizito aliondoka peke yake kuelekea stendi. Alipofika, kwa sababu alikuwa ni mshamba Msukuma aliyotokea vijijini, japokuwa alikuwa ni Mwanza mjini, lakini alikutana na wajanja wa mjini. Nauli ilikuwa ni shilingi 20,000, lakini yeye alikatiwa tiketi na mpiga debe mmoja kwa shilingi 30,000. Alipoingia ndani ya gari alikutana na mdada mmoja aliyekaa naye siti moja. Mdada huyu alifahamika kwa jina la Lulu. Alipofika alianza kuzungumza naye. Katika mazungumzo aligundua kwamba Lulu naye alikuwa akielekea katika chuo cha Mtakatifu Yohana huko Dodoma, lakini yeye alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Basi Kizito alifurahi sana, kwani aliamini dada yule angeweza kumsaidia. Lakini jambo la ajabu, Lulu kumbe hakuweza kufika chuoni kwanza. Aliweza kuelekea sehemu yake mwenyewe, na ndipo Kizito ilibidi aelekee chuoni peke yake. Alipofika chuoni alimkaribia kijana mmoja aliyepo mbele yake. Kijana yule alimwelekeza utaratibu wote wa usajili, akaanza kumwelekeza kila kitu pale chuoni. Kijana huyu alifahamika kwa jina la Mashaka, kwa sababu wote walikuwa ni mwaka wa kwanza. Wote waliamua kuunganisha urafiki na kuamua kutembea pamoja. Siku moja Kizito na Mashaka wakiwa wanapata kifungua kinywa, ghafla walimuona mdada mmoja aliyevaa nguo za kushangaza sana.
Nguo zile zilishika mwili wake. Rangi ya suruali aliyokuwa amevaa ilifanana sana na mwili wake, kana kwamba alikuwa hajavaa kitu ndani. Kifuani alivaa nguo iliyomfunika na sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma mgongo ulibaki wazi. Kizito alipomtizama vizuri aligundua kumbe alikuwa ni Lulu. Alipomfuata na kuamua kumuita, alimgeukia na kujifanya kana kwamba hajasikia. Basi Kizito akaamua kurudi zake na kuendelea kupata breakfast na rafiki yake Mashaka. Walipomaliza wakaanza kutembea tembea. Ghafla wakaliona bango la matangazo limeandikwa Important Notice to all first year students. Bila shaka liliwahusu kwa sababu wao walikuwa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Walifika huku wakishangaa wakiangalia kwa makini. Walipofika waliona tangazo kuhusu majina ya wanafunzi waliopata ufadhili wa serikali kwamba wanahitajika wafike ofisini haraka. Hawakuwa na cha kupoteza zaidi ya kuingia ofisini chap. Kizito alianza kutizama majina aliyopata ufadhili. Aliangalia jina la kwanza mpaka jina la mwisho. Kwa bahati mbaya hakuliona. Masikitiko yalianza kuonekana moyoni mwake. Ikabidi aingie katika ofisi ya rais wa wanafunzi na kuanza kumuuliza. Alipouliza alijibiwa, pole sana Kizito. Safari hii wanafunzi waliopata nafasi ya kusomeshwa ni wanafunzi 180 tu. Wengine wanatakiwa kujilipia wenyewe. Pole sana. Majonzi, simanzi na huzuni vilitawala ndani ya moyo wa Kizito kwa sababu aliyatambua maisha na mazingira ya familia yake, kwamba baba yake alikuwa ni maskini na mama yake alikuwa ni maskini. Kwake kukosa ufadhili wa serikali ilikuwa ni sehemu ya kukatiza ndoto zake za masomo. Maneno yale ni kama vile mkuki ulikuwa umechoma moyoni mwake. Uamuzi aliochukua ni kuamua kuondoka na kuamua kutafuta barua aliyopewa maelekezo na baba yake kuhusiana na ndugu yake aliyokuwa akiishi Dodoma, alifahamika kwa jina la Hila. Pengine labda anaweza akimsaidia. Aliamua kufungasha nguo zake na kuamua kuondoka kuelekea sehemu asiko kujua. Lakini kabla ya kuondoka alikutana na kijana aliyefahamika kwa jina la Matiku. Kijana huyu alikuwa ni mwenyeji wa pale Dodoma. Alimsaidia kumuongoza hadi sehemu ya posta ambapo huko ndipo Hila alikuwa akifanyia kazi. Alipofika alipokelewa na wafanyakazi, ikabidi wampigie Hila na hatimaye akaweza kufika. Hila alimchukua Kizito na hatimaye wakaongozana mpaka nyumbani kwake. Hila alikuwa na wake na watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Melope na wa pili alifahamika kwa jina la Tusiwe. Pindi tu Kizito alipotua, mama Melope alifurahia sana kwa sababu alijua amepata mfanyakazi wa bure nyumbani kwake, kwani kazi zote za kufua, kupika, kudeki akawa anazifanya Kizito. Siku zote Kizito bado alikuwa hajamueleza Hila jambo ambalo limemfanya afike pale, lakini raundi hii aliamua kujipanga kumweleza, japo pengine anaweza akapata msaada. Samahani kaka, nakuomba nikueleze jambo moja. Ninaomba kama inawezekana unisaidie pesa ya ada ili niweze kujiendeleza masomo yangu, kwa sababu nimesitisha masomo, wenzangu wanaendelea, wazazi wangu hawawezi kunisomesha, pengine labda unaweza kunisaidia. Oh, pole sana. Sio kwamba sipendi kuendelea na masomo, lakini huo uwezo wa kukusomesha sina kiukweli. Zaidi tu labda kukusaidia pesa ya nauli ya kukurudisha kwenu Kizito. Kizito alizidi kuchanganyikiwa na matumaini ya kuendelea na chuo yalianza kufifia kabisa. Hila ambaye alikuwa anategemewa kuwa ni msaada, ghafla mambo yalikwenda tofauti. Hila aliamua kumpatia nauli na kuamua kumsindikiza ili aweze kurejea kwao walipokuwa wametoka. Safari ya Kizito kutoka Dodoma kurejea kwao Tegeta ilianza. Lakini jambo lisilotarajiwa, baba yake mzee Kasolo pamoja na mke wake, miezi miwili tayari ilikwisha kupita. Wao walifurahia sana, kwani waliamini mtoto wao ndo kwanza anaendelea na kwani waliamini mtoto wao wa kwanza anasoma, anaendelea na masomo katika chuo kikuu. Mzee Kasolo na mke wake walikuwa wakitembea kwa pamoja kwa furaha. Ghafla walipokuwa wakitoka kanisani, waliona Kizito anashuka kwenye daladala moja, tena akiwa amebeba mabegi kama vile alivyoondoka. Mzee Sokolo alipoona alisikitika sana na akamwambia mke wake, yule si Kizito? Ndiyo, Kizito ndiyo. Kizito naye alipogeuka aliwaona wazazi wake, ikabidi awasubiri na kwa pamoja wakaelekea nyumbani. Kila mmoja akiwa na huzuni na wote wakiwa na taharuki, wakijiuliza ni kwa nini amerudi mapema.
Kizito mwanangu, mbona umerudi mapema? Ina maana ndio mmefunga chuo mapema ama umeshafanya ujinga wamekufukuza huko chuo?
Lakini baba, mtoto hata hajapumzika. Yeye ndio kwanza amefika unaanza kumshutumu. Mwache hata apumzike. Baba yule aliamua kumwacha mtoto wake apumzike, na hatimaye jioni ilipofika, Kizito aliamua kumweleza baba yake kila kitu ambacho kimetokea.
Kwa pamoja walisikitika sana na kisha wakaanza kumtia moyo. Mama yake Kizito alimwambia, jipe moyo Kizito, ipo siku Mungu atakusikia kilio chako mwanangu, usilie wala usikitike. Pengine labda Mungu hajapanga, kwa wakati wake utasoma tu mwanangu. Kizito baada ya kurejea nyumbani, maisha yakaendelea kama kawaida. Kama unavyojua life la nyumbani pasipo mchongo wowote ni kero. Kizito maisha yalikuwa ni magumu sana. Wakati mwingi alitumia kuandalia watu chakula, kudeki na kuosha vyombo na kufanya majukumu mbalimbali. Kizito akaona maisha ni magumu sana, akaamua kuanza kutafuta kazi. Kila siku akawa anazungukia kwenye magazeti. Siku moja akaliona tangazo la ajira likitoka katika gazeti moja. Akaamua kulichukua gazeti lile. Akaona kuna kampuni moja la uuzaji wa simu linatangaza nafasi ya ajira. Alichokifanya hakuna muda wa kupoteza zaidi ya kuanza kuandika barua ya kuomba kazi na kisha kuweza kutuma maombi. Kizito aliyafanya mambo yake kimya kimya pasipo kumshirikisha mtu yoyote. Kizito aliandika barua ya kuomba kazi na akaamua kuipeleka katika posta. Baada ya siku nyingi kupita, hatimaye Kizito aliamua kutembelea posta ili aone pengine labda kuna barua ya majibu imeweza kutoka. Siku hiyo ilikuwa kama bahati kwake, kwani siku ambayo alienda ndiyo barua ilikuwa imetumwa. Alipofika aliangalia, akakuta amechaguliwa katika usaili. Alipofika akaiweka barua. Kabla ya kuondoka ilibidi aangalie katika posta yake, pengine labda kuna mtu alimtumia barua. Kwa bahati nzuri alipochungulia alikuta barua moja. Bila shaka barua hii imetoka kwa Shose. Ndiyo, Kizito alijihakikishia na akakuta kweli. Akaondoka zake na kuamua kurudi nyumbani. Alipofika alitulia kitandani na kuifungua barua na kuanza kuisoma. Alipoanza kuisoma barua ilijaa maneno aliyomtia moyo japokuwa amekata tamaa. Kizito, ninakupenda sana na sitegemei kuolewa na mwanaume mwingine katika maisha yangu, kwani wewe ndio chaguo langu. Pia nataka kujua kama umepata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Baada ya kuimaliza kuisoma barua ile, Kizito alifurahi sana japokuwa alikuwa na majonzi. Alihisi kana kwamba shida zote zimeisha. Kizito na ndipo alipoamua kuandika barua ya majibu na kumweleza ukweli wa mambo yote yaliyotokea, ya kwamba hakupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, japokuwa ukweli ulikuwa unauma. Basi bwana, miezi miwili ikapita toka alipotuma maombi ya kazi. Hiyo siku akaamua kuelekea posta kuangalia kama pengine wametumiwa barua. Kweli bwana, kama zala la mentali ilikuwa upande wake. Pindi tu alipoenda ndio siku ambayo barua yake ilikuwa imetumwa. Alipofika na kuangalia, alikuta kampuni la simu limemtumia barua ya kumpangia tarehe ya usaili. Hatimaye siku ya usaili ikafika. Kizito akajiandaa vizuri kuanzia muonekano, akili na kila kitu. Akaelekea mpaka sehemu ambapo alipokuwa ameelekezwa. Alipofika alikuta umati wa watu wengi sana. Kwa hakika yeye alitaka kukata tamaa. Wakati huo alikuwa na elimu ya kidato cha sita. Aliwakuta watu wengine wamefika hadi chuo kikuu. Basi kwa pamoja Kizito na waombaji wa kazi wengine waliofika pale walipokelewa na kijana mmoja aliyekuwa mrefu aliyofahamika kwa jina la Dani. Aliwakaribisha na kisha majina ya usaili akaanza kutaja. Kwa Kizito ilikuwa ni bahati sana kwa sababu umati ulikuwa ni mwingi, lakini jina lake lilikuwa la kwanza kuitwa. Kizito aliingia ndani na kuanza usaili. Maswali ya usaili hayakuwa magumu sana, yalikuwa ni mepesi, na Kizito alikuwa anajiamini sana kupitiliza. Alijibu kwa kadri alivyoweza, na kisha kama ilivyokuwa kawaida ya usaili, ukishamaliza unaambiwa ondoka, tutakupigia simu. Kizito aliondoka pasipokuwa na matumaini yoyote, lakini moyoni alisema pengine labda ajaribu bahati yake. Basi tangu siku ile Kizito alivyotuma barua hazikupita hata siku mbili pasipo kwenda posta kuchungulia. Hiyo siku alipoenda alikuta kuna barua imewekwa, na hatimaye Kizito alipofungua furaha iliongezeka kwa sababu alikuwa amepangiwa kazi. Hapo ndipo Kizito alipoamua kwenda kwa wazazi wake na kuamua kuwaeleza yale yote yaliyotokea. Wazazi wake walishangaa sana kwamba ni muda gani Kizito aliotumia kwa ajili ya kuomba kazi, lakini mwisho wa siku wakampongeza kwa ushujaa aliofanya. Hatimaye siku ya kuripoti kazini ikafika na Kizito akaelekea kazini moja kwa moja. Alipofika alipokelewa na kupangiwa kazi ya kusambaza vocha ndani na nje ya nchi, lakini kazi ilikuwa ni mbali sana. Ili jambo limpelekea Kizito kuwa anachelewa kila siku kazini. Hali hii ilimpelekea ahame kutoka sehemu alipokuwa anakaa Tegeta hadi sehemu moja iliyokuwa inaitwa Sinza. Kizito alikuwa ni mpambanaji sana, alijituma kwa sababu aliyajua maisha ya familia yake. Kutokana na jinsi alivyokuwa anapambana, uaminifu wake kazini ulimfanya Kizito apandishwe cheo na hatimaye kutoka kuwa msambazaji wa vocha, mfanyakazi wa chini, hadi kuwa meneja katika kampuni lile. Alipokuwa meneja, mshahara uliongezeka na maisha ya Kizito yalianza kubadilika. Na wakati huo mpenzi wake Shose alikuwa anajiunga katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Siku moja ilikuwa ni Alhamisi usiku. Mzee Sokolo alikuwa amelala na mke wake kitandani. Usiku ulikuwa ni usiku mgumu sana, kwani kila alipotaka kulala alisumbuliwa na kelele za panya pamoja na mende. Baada ya muda mrefu sana kuteseka, hatimaye mzee Sokolo alipata usingizi. Alipolala alianza kuota ndoto ya ajabu sana. Yupo baharini anaokota hela. Alipochukua zile hela na kutaka kukimbia, alikutana na nyoka mkubwa.
Kisha alipotaka kumng'ata alijikuta anagutuka kitandani na kuamka na kuanza kupiga kelele. Mke wake alishangaa sana. Tokea hapo hakuweza kupata usingizi. Mke wake aliendelea na shughuli zake za kawaida. Aliingia katika kibanda cha kuuza chakula. Hiyo siku aliamua kurudi nyumbani mapema kwa sababu binti ambaye alikuwa anaitwa Tumba alikuwa anamsaidia shughuli zake za kila siku. Lakini hiyo siku hakuweza kutokea, majukumu yakawa ni mazito. Ilibidi aondoke kuweza kuwapa chakula nyumbani. Alipofika alimshangaa sana mume wake kwamba kwa nini leo amekuwa nyumbani, lakini aligundua kumbe alikuwa anaumwa. Akamsihi hali itakapokuwa nzito au aweze kumtaarifu ili aweze kuelekea hospitalini. Baadaye aliamua kuondoka na kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mzee Sokolo baadaye alitoka na kuamua kutembea tembea walau apate upepo. Alipokuwa akipiga stori za hapa na pale na majirani, ghafla wingu zito la moshi lilitanda. Alipoangalia lilikuwa likitoka katika soko. Ghafla akasikia kelele za watu zikisema, moto! Kuna moto! Ule si moto ule! Moto! Ni dhahiri kuwa soko lilikuwa limeshika na kuwaka moto. Alipotizama akaanza kujiuliza, ule moto si unatoka sokoni, sehemu ambayo mke wangu anauza chakula? Vilio vilisikika sana. Ghafla alipita mtu mmoja alikuwa akiendesha baskeli. Walipomuuliza alithibitisha kwamba soko lilikuwa limewaka moto. Kwa sababu mke wake Sokolo anafanya kazi katika soko lile, ilibidi Sokolo awaache wenzake na kukimbia kutizama nini ambacho kinaendelea. Zimamoto baada ya muda mrefu sana kupita, waliamua kuja na kuanza kuzima moto. Walipozima maji yakawa yameisha, ndipo maaskari walipotizama kwa mbali waliyaona mafuvu ya watu wawili. Hii iliashiria kwamba kuna watu walikuwa wamefariki. Mmoja wao akamwambia, basi twende tukawafukue na tukatoe taarifa kwa polisi. Lakini mwingine akasema hapana, hakuna haja ya kutoa taarifa, tuondoke tuachane nayo kwa sababu hiyo sio kazi yetu. Mzee Sokolo alipofika akaanza kuangalia, alikuta kibanda cha mke wake ndio kilikuwa kimeathirika sana, na kwa bahati mbaya yale mafuvu mawili yalionekana katika kibanda cha mke wake. Mapolisi walipofika walianza kutoa miili ya watu wawili waliokuwemo katika kibanda cha mama Kizito. Mzee Sokolo alipotizama kwa makini aligundua ya kwamba miongoni mwa wale watu wawili mama Kizito alikuwa miongoni mwao. Lo, dalili ya mvua ni mawingu. Sasa alielewa maana ile ndoto. Simanzi, kilio na majonzi zilitawala katika moyo wa mzee Sokolo. Aligundua tayari alikuwa amepoteza mtu alikuwa anampenda sana, ambaye ilikuwa ni sehemu ya faraja ya maisha yake. Wakati huo Kizito alikuwa hana habari yoyote, alikuwa anaendelea na shughuli za hapa na pale. Wakati huo alikuwa anaishi na dada yake, alikuwa kidato cha pili, aliyefahamika kwa jina la Kija. Alisikia kwamba moto mkubwa umezuka katika vibanda vya Tegeta. Kizito kwa ghafla alipiga simu kwa mama yake ili kujua kama yupo hai. Kwa bahati mbaya alipopiga simu ya mama yake haikupatikana, na aliamua kubadilisha namba na kupiga simu ya baba yake. Halo, shikamoo baba. Marahaba mwanangu, nilikuwa nakutafuta lakini sikufanikiwa kukupata. Ah, pengine ni mtandao tu baba. Mko salama? Maana nimesikia kwenye taarifa ya habari kuwa kabla Kizito hajamalizia baba yake alimdaka kwa haraka sana akasema, fanya haraka uje nyumbani, kwa maana ulichokisikia ndicho kweli. Wahi haraka. Kizito na pamoja na mdogo wake Kija. Vipi baba, mama yuko wapi kwani? Mwanangu Soko, mwanangu Kizito, mwanangu Kizito.
Mama yako ni miongoni mwa watu wawili waliofariki katika ajali ya moto.
Kizito alijikuta moyo wake umeshtuka sana, na ghafla Kizito pamoja na Kija walianza kulia. Mama. Hivi ndivyo maisha ya Kizito yalivyokuwa. Alijikuta amebakia na baba yake tu pasipo na mama, pamoja na wadogo zake watatu, mmoja akiitwa Ngusi, mwingine Ngua, ambao hawa Ngusi na Ngua walikuwa ni mapacha, na pamoja na mdogo wake Kija. Shose naye alizipokea taarifa zile kwa masikitiko makubwa sana. Ilibidi aondoke kwa haraka kutoka chuoni na kufika kwa ajili ya kuwafariji. Baada ya kumaliza kuwafariji, aliondoka na kuamua kuelekea kwao Masaki. Alipofika kwa ghafla alimkuta mamake amekonda sana, na baadaye na kuanza kumuuliza. Alishangaa sana kumuona mamake amekonda na kuamua kumuuliza nini ambacho kinachoendelea. Mamake alianza kumhadisia mambo yote yaliyomsababisha kukonda, ikiwemo sababu kubwa ni kwa sababu mume wake Kipara hampi nafasi mume wake, hampi nafasi mke wake, anamdharau, anamjibisha maneno mabaya na kumfanyia mambo ambayo sio sawa. Alimhadisia mambo yote yaliyomsababisha kukonda kuwa sababu kubwa ilikuwa ni mzee Kipara aliyekuwa hamjali na kumsikiliza, akimtesa kisaikolojia kwa maneno yake makali alikuwa anamkaripia kila siku. Mbaya zaidi kilichomuuma ni jinsi ambavyo mume wake mzee Kipara alikuwa hampi muda kabisa, na alianza kuwaingiza wanawake ndani mule akidai kuwa walikuwa ni wafanyakazi wake. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, mzee Kipara alikuwa ameingia ndani. Aliandamana na mtoto wa dada yake, alikuwa akiitwa Mainda, alikuwa anatarajia kujiunga katika chuo kikuu cha ardhi. Baada ya kumtambulisha Mainda kwa Shose, aliamua zake kuondoka na kuelekea chumbani. Alipofika aliamua kumuita mke wake.
Na kuamua kumweleza kwamba Mainda amekuja pale kwa ajili ya kusukuma siku kabla ya kupata makazi yake ya kudumu huko chuoni katika chuo cha ardhi. Mzee Kipara kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa sana na hatimaye aliamua kuondoka. Siku iliyofuata wafanyakazi wa Kizito hawakuwa nyuma kama mkia, waliamua kwenda kumuona kwa ajili ya kumfariji. Alionekana Dani Sekele pamoja na Mkondwe waliofika nyumbani na kuanza kumtia moyo. Jumatatu ilipofika, Kizito ilibidi aelekee kazini. Alipofika kweli alimkuta bosi mpya akiwa na yule bosi wa zamani. Bosi wao wa zamani alimtambulisha bosi mpya na kuambia kwamba yeye anaelekea Arusha, wao watabaki na yule bosi. Yule bosi kama jina lake lilivyo, Mzee Matata, alikuwa ni mtata kweli kweli. Kwake yeye hakusikia shida ya mtu, hakujali utu wala kusikia chochote. Alichotaka kusikia ni kazi inasonga mbele. Haijalishi na changamoto gani, lakini yeye alijali kazi iende mbele. Bosi yule alipofika alianza na matimbwili mengi kweli kweli. Alianza kuwafokea wafanyakazi na kuanza kuwakimbiza, na wakati mwingine alitumia sauti yake ya ukali kuweza kuamrisha. Hazikupita siku nyingi alitangaza tangazo la kupunguza wafanyakazi. Kizito alishangaa sana mara baada ya kumuona aliyemkaribisha kazini aliyekuwa ambaye ni Dani amefukuzwa kazi kwa ghafla. Kizito aliwaza na kuona hatima ya kazi ni ndogo sana, kwa sababu alikuwa karibu sana na bosi. Ilibidi atengeneze mpango wa kujishusha angalau cheo ili awe mbali na bosi au aache kazi kabisa. Hakuwa na namna zaidi ya Kizito kuandika barua, kwa sababu alijua hata kama asipofanya hivyo muda wote anaweza akaachishwa kazi. Kizito ilibidi aandike barua, akaiandika barua na kumpelekea bosi. Bosi yule alishusha miwani wake na kumwangalia kwa makini baada ya kuisoma ile barua, kisha na kuanza kumuuliza, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Nimeacha kwa sababu nataka kuendelea na masomo yangu, naona kama vile muda umefika. Sasa kama ulijua unahitaji kuendelea na masomo, kwa nini ulikuja kufanya kazi kwenye kampuni hili? Peleka barua yako kwa Sekela huko. Aliporudi alikuwa na mawazo mazito sana moyoni mwake, lakini ghafla mawazo yake yalikatizwa mara baada ya kuiona simu yake ikiita. Alipoiangalia alikuta ni simu ya mpenzi wake Shose. Alimtaarifu ya kwamba kwa tayari amefanya mitihani ya mwisho na sasa hivi yupo huru kurudi nyumbani. Shose akaanza safari ya kurudi nyumbani. Kabla ya kuelekea nyumbani, Shose aliamua kwenda kwanza kumsalimia dada yake Mainda. Kipindi hiko Mainda tayari alikwisha kuondoka nyumbani kwao na hatimaye alienda kujitegemea peke yake. Alipofika kwa Mainda alimkuta Mainda yupo pamoja na Odo. Odo alikuwa ni rafiki yake Mainda waliokuwa wamekaa katika chumba kimoja. Lakini Mainda alikuwa ni binti mstaarabu sana. Cha ajabu Odo alikuwa ni wa tofauti. Tangu tu alipofika Shose alikuwa akimwangalia sana jinsi alivyo. Alimuona Odo akiwa anahangaika sana. Mara yupo kwenye vioo, akijiangalia, akibadilisha nguo kila wakati. Ndipo Mainda kwa mshangao alimuuliza Odo, "Wewe Odo mdogo wangu. Sasa wewe Odo mdogo wangu, mbona leo utulii heka heka nyingi? Si unajua nimepata buzi jipya, lazima nitupie. Wanaume wote, yani wanaume wote uliokuwa nao hawakutoshi."
Hapana, sasa hivyo dada Mainda. Hayo ni maisha ndio yanatusukuma tuwe hivyo. Ni lazima uwe na mpenzi mmoja wa moyo unampenda na wengine ni problem solver tu.
Baada ya mahangaiko mengi sana, Odo aliamua kuvaa na kutupia. Aliamua kuvaa na kisha akaamua zake kuondoka. Akawaacha Mainda pamoja na Shose wakiwa wamebakia. Mainda alimkaribisha sana Shose na alifurahi sana uwepo wake pale na akaamua kupiga stori za hapa na pale. Shose alikaa sana pale, baadaye aliamua kurudi zake nyumbani. Wakati huo Shose aliishi na mama yake kama rafiki yake. Hiyo siku si akaamua kumweleza kwamba amepata mchumba bwana, jambo lililopelekea furaha kubwa sana kwa mama yake. Huyo mchumba umempata wapi Soshe mwanangu?
Ninamfahamu kwa muda mrefu mama.
Hebu nipe historia fupi ya huyo mtu, la sivyo nitakuuliza maswali mengi sana mwanangu.
Sawa mama. Anaitwa Kizito, anafanya kazi ya kampuni ya simu kama meneja wa masoko. Yeye ni mtoto wa kwanza kwa wazazi wake, na mama yake alifariki siku si nyingi sana, na baba yake anakaa Tegeta.
Sasa hujamaliza mwanangu. Kwanza yeye ni kabila gani? Na baba yake labda anafanya kazi gani?
Ah, subiri sana nimalizie mama. Yeye ni mtu wa Iringa, yaani Muhehe, anakaa maeneo ya kule Sinza. Baba yake hana kazi rasmi na ila anajishughulika tu na shughuli ndogo ndogo.
Mama yake alifurahi sana kusikia vile. Wakati huo Mainda tayari alikuwa na familia, alikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza aliitwa Chausiku na mwingine aliitwa Bahati. Mainda alikuwa anaishi Mwanza na familia yake ilikuwa huko pia. Baadaye aliamua kutoka Mwanza na kuelekea chuoni baada ya mapumziko kuisha. Siku moja alipokuwa chuoni, alipotizama mbele ya bweni lake, aliona gari kubwa la kifahari. Alipotizama ghafla aliona mlango wa gari unafunguliwa na akaangalia vizuri akamuona Odo anashuka kwenye gari. Hakuwa Odo peke yake tu, bali alipoangalia alimuona na mzee Kipara pia. Ghafla mzee Kipara alipogeuka, macho yake yaligongana moja kwa moja na Mainda. Mainda alikuwa ameshamuona, lakini alijifanya kama vile hajamuona vile na kuamua kugeuza macho yake na akajifanya anaendelea mambo yake. Odo naye hakukawia, aliweza kumuona Mainda kwa haraka pasipo kujua kwamba Mainda alikuwa anamfahamu mzee Kipara. Alikimbia kwa haraka kwa ajili ya kwenda kumtambulisha. Kabla hajamtambulisha vizuri, Alipoangalia nyuma alimkuta tayari mzee Kipara ameshaondoka kwa kasi sana. Mainda akamuuliza Odo, ina maana Odo yule ndo mpenzi wako mpya? Ndio buzi jipya alilosema mlipata?
Ndiyo, huyu ndo mpenzi wangu mpya. Alafu nitaka nikutambulishe. Ningekutambulisha. Sema amewahi kuondoka.
Mainda alishangaa sana moyoni mwake, ila hakutaka kuonyesha mshangao ule mbele ya Odo. Alijifanya kama vile haelewi jambo lolote. Ilipita miezi mitatu toka tukio lile aliweze kulishuhudia Mainda, na kwa sababu siku nyingi zilikuwa zimepita, aliamua hiyo siku kufunga safari na kuelekea katika familia ya mzee Kipara. Mamake Shose alimpa usia mzuri sana na kumkaribisha na kumwambia hapa ni nyumbani, muda wote anaweza karudi. Hivi Soshe, unamkumbuka vizuri yule Odo, yule dada ambaye anakaa naye chumba kimoja?
Ndiyo, namkumbuka vizuri sana.
Nakuomba hiki ambacho nakwambia usiende kumwambia mama yako. Sawa, sawa, wewe niambie. Huwezi amini siku ile aliposema kwamba amepata mpenzi mpya. Yule mpenzi ni mzee Kipara.
What? Mzee Kipara? Baba?
Ndiyo baba.
Ama kweli nimeamini maneno aliyokuwa ananiambia mama. Baba kabisa ndio ameamua kufanya hivyo.
Ndio hivyo, lakini nakuomba kitu kimoja, usiende kumwambia.
Sawa Mainda, mimi naelewa kila kitu.
Baada ya muda Mainda aliaga na kuamua kuondoka zake kurejea katika masomo yake. Lakini baada ya miezi 6 kupita, Shose alianza katika kampuni iliyofahamika kwa jina la Nico. Kampuni hili lilikuwa linamilikiwa na baba yake. Pindi tu alipoajiriwa, ubize ulikuwa ni mwingi sana. Siku moja Shose alipokuwa akirudi nyumbani, alimuona baba yake ameketi sebuleni. Baada tu ya kumsalimia, kabla hajaelekea chumbani kwake, baba yake alimuita na kumtaarifu kuwa unamfahamu vizuri mzee Majigambo? Ah, ndiyo namkumbuka vizuri baba. Huyu ana kijana wake anataka kuja kukuoa. Taarifa zile zilimshtusha sana Shose ambaye moyoni mwake alikuwa amemweka Kizito. Alishangaa sana lakini hakushtuka.
Huyu mzee Majigambo alinisaidia sana kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo naona nimlipe fadhila, kijana wake akuoe wewe.
Shose alishangaa sana na aliamua kumpinga baba yake na kumwambia, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye sijampenda mwenyewe. Kwanza hakuweza kumchagua, lakini moyoni mwake alikuwa amemweka Kizito. Baba yake alikasirika sana alipopinga uamuzi ule na kisha kumwambia,
Sasa mimi ndo nasema utake utaolewa na usitake utaolewa. Na ule wako huyo anayekudanganya danganya.
Baada ya mabishano ya muda mrefu, Soshe aliamua kuondoka kwa sababu alijua kitakachoendelea pengine ni kibaya na kuamua kwenda chumbani kwake. Alipofika mama yake naye alinyata taratibu na kuelekea chumbani kwake. Shose aliamua kumuuliza mama yake yote aliweza kutokea. Mama yake alishangaa sana kwa sababu baba yake hakuweza kumshirikisha jambo lolote. Haikuchukua muda sana, mzee Kipara aliamua kuondoka na kuendelea na safari zake. Shose aliamua kujiandaa na kuelekea kazini akiwa na msongo wa mawazo kwelikweli kichwani kwake. Ghafla alisikia simu inaita. Alipoitizama kumbe alikuwa ni Kizito amempigia. Kizito alimtaarifu kwamba Hello Soshi. Kuna jambo nataka kukuambia. Jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia? Lakini sitakwambia kwenye simu. Nataka nije ili nikwambie huko nakuona. Sawa. Haikuchukua muda sana. Jioni, majira ya jioni alipofika, Kizito aliamua kutua katika ofisi ya Shose na alimpakia kwa pamoja walielekea nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwa Kizito, waliteremka kwa pamoja na kuanza kuingia ndani. Kumbe kweli sijafika muda mrefu eh? Yaani umebadilisha sebule yako kiasi hiki? Ah, si unajua najiandaa kuoa? Kwani hujui? Kizito alijibu kisha kuanza kuimba. Mapenzi nikupendayo hayapungui thamani, nimekukabidhi moyo tuwe sote maishani, nami kwako nisemayo nikuachi asilani. Mapenzi tuliyo nayo kwako hayapatikani, mapenzi tuliyo nayo kwako hayapatikani. Wakati huo Shose alimwangalia sana jinsi alivyokuwa anaimba kwa huba na kisha alinama kwa aibu. Ah, vipi mpenzi? Shairi langu halijakufurahisha? Shose alikatiza mazungumzo na kisha kujitupa kwenye sofa. Haya, hebu niambie hizo habari. Mi sipendi kukaa kwenye taharuki kwa muda mrefu. Unataka kuniambia nini jambo ambalo unataka kuniambia kwenye simu? Ama kweli una haraka sana leo. Hutaki kinywaji kwanza? Kinywaji bwana baadaye. Nitoe kwanza kwenye hili giza.
Kizito alishika njia inayoelekea chumbani kwake na aliporudi mikono yake alikuwa ameiweka nyuma. Kizito alichukua mikono ya Shose na kuweka kitu juu ya mikono yake. Unaweza kufumbua. Ha! Ha! Funguo. Ndiyo, ni funguo. Funguo ya gari dogo inaitwa Swift ambalo liko huko nyuma uani. Asante sana. Sikiliza. Nimekununulia hilo gari ili punguze adha za usafiri hapa mjini. Alipomaliza kuongea, alivuta pumzi kisha akamkaribisha Soshe kitini. Ghafla alishikwa na mshangao sana. Hapana, nina furaha iliyochanganyika na majonzi makubwa sana. Ni yapi hayo? Shose alifuta machozi na kuweka kila kitu sawa. Alipomtazama Kizito huku akiwa haelewi anze wapi kumweleza juu ya kile kilichotokea baina yake na baba yake. Inabidi nikueleze ukweli juu ya kile kilichotokea nyumbani. Baba yangu amenitafutia mchumba na anasema natakiwa niolewe. Yaani hilo ndio linakupa shida. Ondoa hofu. Mimi nitatuma washenga kuleta posa, tena ni wiki hii hii tu. Hivyo ni jukumu lako kuwafahamisha wazazi wako juu ya ujio wangu na wageni wangu. Lakini baba yupo safarini. Aha, okay. Akirudi utanifahamisha na mimi nitatoa posa na kuweka ndani. Baada ya mazungumzo yale, Kizito alimsindikiza Shose mpaka nyumbani kwao. Siku ya Jumatano majira ya jioni, alionekana Shose akiwa anaingia nyumbani kwao. Alikuwa amechoka sana. Alifungua mlango na kuanza kuingia kama mkongwe. Afya yake ilikuwa imedhoofika kutokana na kutembelewa na mamilioni ya mawazo kichwani mwake kuhusiana na ujauzito wa mwezi mmoja aliyokuwa nao. Moyoni alikuwa anawaza endapo mzee Kipara akakataa posa ya Kizito, ni nini ambacho kitatokea? Alipokuwa koridoni, alisikia sauti ya baba yake ikiongea na simu. Moja kwa moja alitambua kwamba mzee Kipara tayari amerudi toka safarini. Ilibidi aingie chumbani na kumpigia simu Kizito akimweleza kwamba tayari baba ameshaweza kuja. Kizito alimpigia simu baba yake na kuweza kumtaarifu kwamba wanapaswa kuandaa watu watakaokwenda kutoa mahari. Baadaye mzee Kipara akaanza kuzungumza na binti yake Shose kuhusiana na masuala mbalimbali ya kikazi. Pindi tu alipogusia swala la kuolewa, Shose alisikika akijibu, "Baba, mimi upande huo sipo kabisa. Mimi upande huo sipo kabisa. Tena naomba niende zangu ndani nikapumzike." Shose alimalizia sentensi yake huku akiinuka na kuelekea zake chumbani. Jioni yake Shose alijitahidi sana kuwa nyumbani ili apate muda wa kuongea na mama yake. Alipofika alibadilisha nguo kisha akaingia jikoni na kumkuta mama yake akiwa anafanya kazi ndogo ndogo. Alianza kumweleza habari ya ujio wa wageni kwa sababu Kizito tayari alishamtaarifu kwamba wageni wanakuja kutoa posa. Sawa mwanangu, lakini jua kuwa tumeshakuwa na vita kali sana. Swala hili kumfahamisha mzee Kipara kiurahisi urahisi, inabidi nimwambie kaka yake Kipangara. Inabidi labda nimwambie kaka yake Kipangara ili aweze kumfahamisha ndugu yake, labda anaweza akamsikiliza. Maana sisi. Baada ya maombi, mama Shose alimpigia simu mzee Kipangara juu ya ujio wa wageni wa Shose. Muda ule ule mzee Kipangara naye akampigia simu mzee Kipara, anza kumweleza yale yote aliyoelezwa na mama Shose. Kaka, mimi nakuheshimu sana. Kwa kifupi swala hilo ninaomba achana nalo kabisa kwanza. Siwezi kumsomesha mtoto wangu mpaka chuo kikuu, halafu makabwela waje wanichukulie kiurahisi urahisi. Leo sina cha kuongea, kwa heri. Leo sina cha kuongeza. Kwa heri. Maneno ya mzee Kipara yalimwacha mzee Kipangala kwenye mshangao. Kilichofuata ni kumpigia tena shemeji yake mama Shose na kumfahamisha juu ya majibu ya mzee Kipara. Shose alimpigia simu Kizito na kumweleza kwamba baba yake amekataa kupokea posa. Hata hivyo, kuna jambo ambalo nilikuwa nalo bado sijakwambia. Kizito, mimi na ujauzito wako. Hivyo sina jinsi zaidi ya kuondoka hapa nyumbani ili niepukane na makucha mzee Kipara. Hey, wewe ulikuja niambia juu ya jambo hilo. Na je, umeshamfahamisha mama? Sijamwambia. Sasa unataka kwenda wapi? Mimi inabidi ni bora nije kwako kwanza tujadili. Maana hapa hata sielewi. Okay, karibu. Nakusubiri, nakusihi upunguze mawazo. Siku iliyofuata Shose alikwenda kumtembelea Kizito nyumbani kwake asubuhi na mapema. Mbona umeniambia kwamba unataka kuondoka? Hujaniambia unataka kwenda wapi, kwa nani na nini mwisho wake? Nini hasa Kizito? Kifupi, mimi siwezi kabisa kukaa pale nyumbani na ujauzito. Hivyo naona acha niende Mwanza kwa rafiki yangu Subi. Yeye atakuwa ndo mshauri wangu. Maana mimi uwezo wangu kufikiri naona ndio umefika kikomo. Sio mbaya. Mawazo yako hata mimi nimeyakubali na nimeunga mkono. Mpango ni kuondoka na kutoroka ili aweze kukimbilia kwa rafiki yake Mwanza, rafiki yake aliyofahamika kwa Suzi.
Unafikiri atafanikiwa kuelekea kule na nini ambacho kinatokea katika familia ya mzee Kipara? Alipofika nyumbani alimpigia simu Suzi na kumweleza kwamba huenda atakuwa mgeni wake. Suzi alikubali. Usiku huo huo Shose alianza kupanga vitu vyake kabatini na vingine akaviweka kwenye begi. Soshe alielekea kituo cha Ubungo na kuamua kukata tiketi na safari kaanza. Safari iliyojaa majonzi mengi sana moyoni mwake. Wakati gari lilipoanza kuondoka, Soshe alitoa mkono usoni mwake na kukuta pochi yake ndogo iliyokuwa mapajani mwake haipo. Pesa yote na simu vikawa vimeibiwa. Njiani hakuwa tena na mawasiliano na mtu yoyote. Alihisi kuchanganyikiwa sana. Soshe alisafiri kwa shida sana, hakuweza kununua kitu chochote njiani. Safari yake ilikuwa akisafiri na njaa na mateso na mawazo moyoni mwake. Hatimaye akaweza kufika Mwanza akiwa hana matumaini na mawasiliano yoyote. Ghafla alipata farijiko baada ya macho yake kugongana na Subi. Subi aliyekuwa amekuja na mume wake kwa ajili ya kumpokea. Baadaye waliingia katika gari na hatimaye Shose akamweleza yale mambo yote yaliyotokea katika safari yake. Sasa bwana, huko nyumbani kwa mzee Kipara kulikuwa panashika nguo kuchanika. Baada ya siku mbili kupita bila Shose kuonekana pale nyumbani, asubuhi mapema mzee Kipara aliamua kuvunja ukimya. Alimuita mke wake na kuanza kumhoji. Mama Soshe, hebu niambie, yuko wapi Shose? Mimi sijui baba Shose, nimejaribu kumpigia simu lakini simu yake haipatikani. Sasa mbona ulikuwa hujaniambia? Niliogopa mume wangu. Ah, mimi najua wewe umeamua kumuozesha binti yako huko mwanaume kisirisiri. Sasa leo kabla haijafika jioni, ninataka nimuone Shose hapa haraka. La sivyo utakiona cha mtema kuni. Mzee Kipara alifungua mlango na kufunga kwa nguvu huku akifyonza kwa hasira. Mama Soshi aliazimia kumtafuta Shose kwa udi na uvumba. Mama Shose alibaki na majonzi sana moyoni, lakini baadaye akakumbuka kwamba Shose alimwambia Kizito anafanya kazi katika kampuni ya simu. Moja kwa moja alielekea mpaka kwenye ile kampuni. Alipofika alipokelewa na kijana mmoja, bila shaka huyu alikuwa ni Kizito. Akaanza kumuuliza, ninamuulizia kaka mmoja anaitwa Kizito. Kizito alipomtizama vizuri aligundua yule alikuwa ni mamake Shose, kwa sababu alikuwa anafanana naye sana. Kizito alipomuona alitambua kuna shida imetokea, na kisha alimdanganya kwamba Kizito afanye kazi katika kampuni lile. Mama Shose alizidi kuchanganyikiwa sana na akawaza moyoni mwake, kwa nini mwanaye amemsaliti kwa kumdanganya kwamba Kizito anafanya kazi katika kampuni la simu? Alichukua mizigo yake na kuwaita wanaye Nsia pamoja na Geni kuwafahamisha juu ya kile kilichotokea. Wanangu, baba yenu aliniambia kuwa endapo Shose hataonekana hapa nyumbani mpaka jioni, basi asinikute. Hivyo naona bora nipishe kwa muda hasira baba yenu itakapopungua. Nsia pamoja na Geni walionekana kutokuwa na msimamo mmoja. Geni alikasirishwa sana dada kutofuata maagizo ya baba yake, na wakati huo Nsia alimtetea dada yake kwa kuwa Shose yuko sahihi, kwani zama za kuchaguliwa mume zilishapitwa na wakati. Wakati huo Geni alionekana kuwa mkali sana, na wakati mwingine alimfokea mama yake kana kwamba alikuwa ni mzembe.
Unajijua wewe mwenyewe. Wewe unajifanya kumtunzia siri hiyo binti yako. Sasa leo yanakutokea puani mama.
Alisikia Geni akimwambia kwa dharau sana mama yake. Mama Shose alizidiwa sana na majonzi baada ya kusikia maneno makali kutoka kwa binti yake. Baada ya miezi kadhaa kupita, Shose alijifungua mtoto wa kiume mwenye afya tele, naye aliamua kumpa jina la mtoto yule jina la baba yake Kizito. Kwa muda mwingi walipenda kumuita Mika. Baada ya siku nyingi kupita, hatimaye aliamua kumtaarifu Subi kwamba pale Mwanza ana dada yake anaitwa Mainda. Hatimaye jitihada zikaanza kumtafuta na inabidi amtafute ili pengine aweze kumsalimia.
Mara ya mwisho alikumbuka alimwacha katika
Chuo cha ardhi ilibidi aondoke moja kwa moja, lakini aliwaza atawezaje kumpata kwa sababu alikuwa hana namba ya simu. Subi aliyasikiliza maneno yake na alifungua pochi yake na kutoa shilingi 100,000 na kisha akampatia Shose. Shose alipokea pesa ile kwa mshangao sana. Subi, pesa yote hii umenipa mimi? Shose alifurahi sana na alichukua zile pesa na kumshukuru sana rafiki yake Subi, na hatimaye safari ikawadia kuelekea kwa Mainda. Ilibidi asajili laini na kununua simu. Alirudisha laini ya mwanzo na hatimaye akafanya mawasiliano kumtafuta Mainda. Moja kwa moja hakuwa moja kwa moja alielekea mpaka katika chuo cha ardhi. Mainda alipomuona alishangaa sana na kuamua kumkumbatia kwa sababu alikuwa amebana na shughuli za pale ofisini. Ilibidi tu amwandikie namba yake na baadaye akimuomba aweze akimwahidi siku moja atakuja kumtembelea. Jioni yake Shose alirudi mpaka kwa Subi. Alipofika alimweleza mafanikio yake aliyopata kumpata ndugu yake. Wakati wakiwa kwenye mazungumzo, ghafla simu ya Shose ilianza kuita. Bila shaka sauti baada ya kupokea aligundua ni sauti ya Mainda. Baada ya muda kupita, Mainda alikuwa ameshawasili eneo lile. Alipofika si wakaanza kupiga stori za hapa na pale. Wakati huo Mainda alikuwa na uchu sana wa kutaka kujua nini ambacho kimetokea. Nilisikia taarifa kwamba umetoroka nyumbani na haupo. Kumbe ulikuwa unaishi hapa Mwanza? Ndio, nilikuwa naishi hapa Mwanza na namshukuru sana rafiki yangu Subi kwa sababu ndio amenilea hapa mpaka najifungua salama. Lakini kwani kimetokea nini mpaka wakimbia kwenu? Shose alimweleza mambo yote yaliyofanyika na jinsi ambavyo mzee Kipara alichomfanyia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini usilie sasa Shose, maadamu umefanikiwa kunipata basi kila kitu kitakuwa sawa.
Basi nimwombe mwenyeji wako Subi niondoke nawe pamoja na mtoto.
Baadaye Subi aliwasindikiza kwa pamoja, waliingia katika gari na safari ya kuelekea kwa Mainda iliwadia.
Siku moja Mainda alikuwa kazini kwake, aliona tangazo la kazi katika kampuni moja la wauza bia. Alimtaarifu taarifa zile Mainda na Mainda alipozipokea akaandika barua kwa ajili ya kuomba kazi. Kama vile alikuwa na bahati, mara baada ya kuomba kazi alikuwa amechaguliwa. Alipangiwa kitengo cha kama mhasibu katika kampuni la uuzaji wa bia. Siku moja Shose aliamua kumpigia mama yake simu. Simu hiyo iliita, mama Shose aliongea na wageni pale barazani. Alipoiona simu ya mwanae Shose alishangaa sana na kuanza kupiga mayowe pale sebleni, huku akiangua kilio na kuimba nyimbo kwa kilugha. Mama mwana mane, mwana mwana mane, malungu akujiwe, malungu wa Shose, malungu akujiwe, mwanshosa mwana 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 wane, Shose akunibone. Vipi mama Shose? Vipi kwani? Mwanangu Shose jamani. Mama Shose alisikika akiongea huku akilia. Sasa unalia nini? Umefiwa au? Mama Shose aliendelea kumhoji maswali mengi na Shose alimfahamisha kwamba wakati huo alikuwa akiishi Mwanza na tayari amejifungua mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Mika na sasa hivi anafanya kazi katika kampuni ya bia. Haya mwanangu, niambie unakuja lini sasa?
Nitakuja tu mama, lakini si kwa sasa, maana ndio kwanza nimeanza kazi hivi. Siwezi kupata ruhusa mapema.
Je, mchumba wako Kizito yuko wapi?
Sijui mama, nilipoteza simu yangu, nikajikuta nilipoteza mawasiliano yake, lakini nitakaporudi nitakuja nimtafute.
Alibidi aanze maisha ya kujitegemea. Mainda hakuwa na kipingamizi chochote, alimsaidia kuhamia katika makazi yake mapya. Wakati huo Shose alikuwa tayari na hali nzuri ya kimaisha. Sasa turudi upande wa mzee Kipara, hali yake ilianza kuwa mbaya. Kifua kilikuwa kinamsumbua mara kwa mara. Wakati huo alikuwa tayari ameshakwisha kupata mtoto mmoja na Odo, na alikuwa amemfungulia duka kubwa la vipodozi huko Kariakoo. Odo alianza kubadilika sana na kuwa mtu wa ajabu sana. Alianza kumjibu majibu ya ovyo na mara kadha wa kadha alikuwa akichelewa kurudi nyumbani. Mzee Kipara alikuwa nyumbani peke yake na usiku Odo alikuwa hajarudi mpaka muda huo. Alibaki na Geni nyumbani. Alipogeuka alimuona Geni, akakumbuka kwamba alikuwa ameshamaliza kidato cha 4. Alipomuuliza matokeo yake, alijibiwa kwamba hakupata nafasi ya kuendelea masomo yake. Yapata saa 6 usiku alisikia mlio wa gari. Kumbe Odo ndio alikuwa anafika nyumbani. Wewe mwanamke, unatoka wapi sasa hizi? Unatoka wapi sasa hizi? Wakati huo Odo ndo kwanza alikuwa amelewa sana. Wewe fungua mlango geti bwana. Alifoka kwa majibu makali. Majibu yale yalimuuzi sana mzee Kipara. Aliingia ndani na kufunga geti na kumtaka mlinzi asifungue geti. Alipoingia ndani alipata masikitiko makubwa sana na akaanza kumkumbuka mama Shose. Aliwaza sana na hatimaye mawazo yake yalikatishwa baada ya kusikia gari ambayo alipochungulia aligundua ni Odo alikuwa amerudi tena asubuhi. Wewe mwanamke, ulikuwa wapi usiku wote? Ulilala wapi? Sasa wewe unataka nilale wapi? Wewe uligoma kunifungulia jana? Si uligoma kunifungulia mlango? Yaani Odo, unaweza kuni Hasira zilimbana mzee Kipara na hatimaye akazidi kuchanganyikiwa. Alishika gauni la Odo akamvuta na kuanza kumtikisa. Niache wewe, niache wewe mzee, nisije nikakusukuma ukafia mbele kule. Kwanza ujana wako uliutumia wapi? Uzee wako kwanza, ujana wako uliulia wapi? Uzee wako ndio unataka kuniletea mimi? Yale maneno yalimuumiza sana mzee Kipara. Aliamua kumwacha Odo na kurudi chumbani kwake na kuamua kujilaza kitandani kwake. Alipokuwa chumbani alipokea simu kutoka kwa mfanyakazi wake aliyekuwa akimpambania katika masuala ya kiuchaguzi. Huyu alifahamika kwa jina la Zitatu. Habari aliyopokea ni kwamba anatakiwa kufika jimboni, anatakiwa kufika kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa kwa sababu ameteuliwa kuwa kama mgeni rasmi. Mzee yule ilipita siku nyingi sana na alikuwa wananchi wake hajakutana nao muda mwingi sana. Na baadhi ya wananchi walikuwa hata wajui kama kiongozi wao yuko wapi. Alifika moja kwa moja katika uzinduzi wa kanisa. Alipokuwa akiwahutubia wananchi wake, ghafla hali yake ilibadilika sana na akaanza kukohoa. Kikohozi kile kilimfanya hotuba yake alipanga kuwa ndefu ili apenyeze sera zake, lakini kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya hakuweza kuendelea na hatimaye aliamua kuifupisha na kuondoka. Wanakijiji walishangaa sana na kuanza kujiuliza kwamba kwa nini imekuwa vile, kwa sababu muda mwingi ulipita hakumuona. Akajikuta anamkumbuka mke wake. Ilibidi amtafute mtoto wake Nsia. Alipompigia simu alimueleza mamake alipo. Akamchukua dereva wake na kuelekea moja kwa moja kwa mama Shose. Alifika, alipokelewa vizuri sana. Mama Shose alishangaa sana, alimkuta akiwa katika pilika zake za kila siku. Niambie, leo umepotea njia au?
Hapana mama Shose, hilo sio swala la kuniuliza kwa sasa. Wewe elewa tu, imenibidi mimi nikutafute.
Sasa umepajuaje hapa?
Nimempigia simu Nsia, nikamuuliza naye akanielekeza vizuri.
Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, ilibidi amuulize mama Shose habari za Shose. Na yeye alimtaarifu kwamba Shose yupo Mwanza na anafanya kazi kama mhasibu katika kampuni ya Serengeti.
Sawa, ninafurahi sana kusikia hivyo. Mbona hukunifahamisha mambo hayo?
Sasa ningekufahamisha kwa njia gani?
Hata kwa simu.
Tena ninakuomba usinikumbushe uchungu ulionitesa moyo wangu. Niliumia sana, nililia sana, sasa sitaki kukumbuka hayo tena. Nikupigie simu? Je, mke wako kipenzi akinipokelea simu yangu? Sitaki kufa mapema na pressure, niache kuona matunda ya watoto wangu. Ndio maana niliamua kuendesha maisha yangu peke yangu. Hakuwa na namna zaidi ya mzee Kipala kumwaga na hatimaye alitakiwa safari njema. Maisha ya Shose yakaanza kubadilika kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya kazi, ilipelekea kupandishwa cheo na kupata kitengo cha juu. Nyumbani kwake aliishi na Mika pamoja na Zela ambaye alikuwa ni binti akimsaidia kumlea mtoto. Baada ya siku nyingi kupita, ilipita takribani miaka miwili. Hapo ndipo Shose alipoamua kuelekea kuisalimia familia yake. Alipoomba ruhusa alikubaliwa na hatimaye akaanza safari kurudi Dar kwa ajili ya kumsalimia mama yake. Alipofika mama yake alifurahia sana, alimkaribisha Shose kwa furaha sana na kumwandalia chakula kizuri ambacho walikula kwa pamoja. Baadaye kwa pamoja mama yake Shose pamoja na Shose walielekea nyumbani. Alipofika alijikuta wanapiga stori nyingi sana, hatimaye usiku ukawa umepitiliza. Baada ya kumsalimia mama yake, Shose aliamua kuelekea Masaki ili tu akamsalimia baba yake ambaye alikuwa hajamtia machoni kwa siku nyingi sana. Kesho yake yapata majira ya saa 5, Shose alikuwa amekwisha kufika nyumbani kwao. Alishangaa sana kuyaona mazingira. Alipofika alifungua mlango na kuingia ndani. Alisikia sauti ya geni ikimkaribisha. Ha! Ha! Shose, dada Shose, umerudi? Ni nzuri jamani, wow. Sijakuona muda mdogo wangu. Baba yuko wapi?
Baba hayupo, ni miezi miwili, yuko zake huko India kwa ajili ya matibabu.
Nini kinamsumbua sana baba?
Ni matatizo ya kifua tu.
Mawazo yalimjia aelekee katika nyumba ya Kizito. Alipokuwa njiani anakaribia kufika katika nyumba ya Kizito, aliwaza moyoni, hivi Kizito atakuwa bado anaishi hapa kweli? Mungu naomba unisaidie japo nipate majibu yaliyoridhisha. Alisimama kidogo pale getini na kuanza kubonyeza kengele. Alibonyeza kengele pasipokuwa na mafanikio. Baada ya muda mrefu, mama mmoja alimtaarifu ya kwamba Kizito alikuwa tayari amefungwa siku si nyingi na tayari alikuwa anatumikia maisha ya ufungwa gerezani. Maelezo ya yule mama alizidi kuchoma moyo wake. Haya mama, asante, mimi ninakwenda. Alipofika alimweleza mama yake mambo yote yaliyotokea pale na kumwambia baba yake mzee Kipala alikuwa yuko India kwa ajili ya matibabu. Yaani geni ana mambo ya kusikitisha sana, hataki hata kuja kuniambia habari za kuumwa kwa baba yake.
Kesho yake asubuhi.
Shose aliamua kuelekea Tegeta kwa ajili ya kuelekea katika nyumba ya baba yake Kizito, mzee Sokolo. Alipofika alimkuta kijana wa kiume Sokolo aitwaye Ngua. Alipofika alikaribishwa na baada ya kumhoji maswali mengi, kijana yule aliamua kumweleza ukweli wa mambo yote ya kwamba Kizito hakuwa mimi ni mdogo wake Kizito. Kizito alipata matatizo ya kikazi, hivyo akahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Na babako je, yuko wapi? Baba alifariki mara baada tu ya kusikia hukumu ya Kizito. Maskini, poleni sana. Na wengine je? Wote wameshatawanyika na kujitafutia maisha yao. Shose alisikitika sana na alifungua pochi yake na kutoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia kisha akamwaga. Aliporudi alimweleza mama yake. Mama yake alipokea taarifa zile kwa masikitiko makubwa sana. Lakini mama, kwa nini Kizito amefungwa? Nyamaza mwanangu, hii dunia ndivyo ilivyo. Hakuna raha na kuna raha na karaha. Baada ya likizo kuisha, Shose aliamua kurudi Mwanza kuendelea na kazi yake. Matumaini ya kumpata Kizito yaliishia hapo. Aliazimia kufanya kazi kufa na kupona ili aweze kumtunza mtoto wake ambaye aliona kana kwamba ni zawadi aliyoachiwa na Kizito. Miaka michache baadaye alipata safari ya kikazi nchini China kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ya kiuchumi na uzalishaji. Shose alibahatika kukaa na kijana wa Kitanzania aliyefahamika kwa jina la Gadi. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye safari yao ilipokuwa ikifika mwisho, waliamua kubadilishana namba zao na kila mmoja akaelekea katika safari yake. Miezi miwili ilipopita, hatimaye Shose alirudi kutoka China. Baada ya kurudi tu, alipokea ujumbe ukiingia katika simu yake. Ujumbe ule alipoangalia ulikuwa unatoka kwa Gadi. Basi ninaomba nije nikutembelee kama ikiwezekana. Shose alisita kidogo kisha akakubali kumkaribisha na kumweleza mahali anapoishi. Alipofika alikaribishwa vizuri na Shose alimwambia binti wake Zera kwenda kutafuta vinywaji kwa ajili ya kumkarimu mgeni. Safari za Gadi kumtembelea Shose ziliendelea sana. Siku ya Jumamosi kama walivyokuwa wamekubaliana, Gadi alifika nyumbani kwa Shose. Siku hiyo Shose alikuwa amejiandaa vizuri, mavazi yake yalikuwa na uzuri, vilimfanya Gadi kumwangalia mara mbili mbili. Shose alijitosa kwenye gari ya safari ikaanza. Muda si mrefu alikuwa ameshafika Nyamagana, mahali ambapo Gadi alikuwa akiishi. Alimkaribisha mgeni wake kwa furaha sana na hatimaye akaanza kupiga naye stori mbili tatu. Alipofika alimwandalia kinywaji aina ya wine na kumuomba aweze kunywa. Samahani, mimi situmiagi pombe aina yoyote. Ninaomba unipe kinywaji baridi. Yaani pamoja na kufanya kazi katika kampuni ya kuuza bia, unaniambia kwamba hutumii pombe? Unamaanisha kwamba hupendi kulewa? Ndiyo.
Gadi alimshawishi sana na akamtaka aweze kujifunza hata angalau aweze kuonja kidogo. Baada ya muda, Shose alibaki akishangaa sana maneno mengi aliyokuwa akiyazungumza Gadi. Ninaona umejitetea vya kutosha. Haya basi fungua nijaribu hata kidogo. Gadi alifurahi sana alipokubali kunywa kinywaji kile. Alifungua ile waini na kuimimina kwenye glasi. Hatimaye Shose alijikuta akiingia kwenye penzi zito na Gadi.
Kisha wakaendelea kunywa taratibu.
Lakini ghafla moyo wake ulianza kupata shaka kwa sababu simu zilikuwa zipungui kwa Gadi. Mara nyingi walipokuwa wakiwa pamoja, Gadi aliamua kuizima simu yake ili wapate muda wa kuzungumza. Jambo hilo lilimkumbusha mambo ya babake mzee Kipara. Siku moja Shose alitaka kushika simu ya Gadi, lakini Gadi alikataa akiamini kwamba simu ni ya mtu binafsi. Taratibu Shose alirudisha ile simu yake mahali ilipokuwa imekaa. Hatimaye mpango wa Gadi kumuoa Shose ulianza kujifunua. Shose japokuwa alikuwa ameahidiana na Kizito, lakini kutokana na kuelekea gerezani aliweza kumsahau kabisa. Raundi hii hatimaye Gadi aliamua kumuomba waelekee nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuzungumza na baba yao. Na raundi hii walibahatika kwa sababu baba yake walimkuta. Alipofika baba yake aliwapokea kwa mikono yote miwili na alifurahi sana alipowaona. Baba yake alimkaribisha sana Shose kwa sababu alikuwa hajamuona siku nyingi. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, Shose alimwambia, lakini baba, sikuja tu kusalimia, nimekuja na taarifa mpya. Oh, taarifa gani hiyo ambayo umeniletea? Mzee Kibala alionekana kuwa na mkubwa ya kujua. Baba, kwanza samahani kuondoka kwako bila taarifa. Pia napenda kutaarifu kwamba mimi na mwenzangu hivyo anataka kuleta posa. Hakuna shaka mwanangu. Pia naomba hayo ya nyuma tuyasahau. Mimi ni baba yako. Waambie wakaribie tu. Shose hakuamini macho yake na masikio yake hakuweza kuamini alichokisikia. Na hatimaye taratibu za kupeleka posa kwa mzee Kipara hazikuchukua muda mrefu sana, zikawa zimeanza. Baada ya majukumu kumzonga sana Shose, ilipita muda mwingi sana pasipo kumtembelea dada yake Mainda. Hiyo siku aliamua kwenda na mwanae Mika. Kufika, Mainda aliwakaribisha kwa furaha sana. Baada ya mazungumzo marefu, aliamua kumdokeza kwamba amepata mchumba anayefahamika kwa jina la Gadi. Mara ghafla alipolisikia jina la Gadi, Mainda alishtuka sana. Ni Gadi huyu huyu mwenye duka kubwa la suti pale mtaa wa Deluxe. Haswa ndio huyo huyo. Mainda alivuta pumzi kidogo kisha akaanza kumweleza. Shose, wewe ni mdogo wangu. Mimi siwezi kuficha. Gadi amekuwa akiishi na wanawake tofauti tofauti mara kadhaa. Mainda alimweka wazi juu ya maovu na mabaya anayofanya Gadi, akimweleza, lakini mwisho wa siku alimtia moyo ya kwamba pengine labda ameamua kubadilika na pengine ametulia na anataka kumuoa. Basi bwana, turudi upande wa Kizito. Kizito alikuwa katika gereza la Segerea na hatimaye alihamishiwa katika gereza la Butimba huko Mwanza. Alipokuwa kule alikuwa na maisha magumu sana kwa sababu alikuwa hana uzoefu na maisha kule. Baada ya kulala siku mbili katika bwalo Changanyikeni, Kizito alijikuta amepatana sana na Samata. Samata alikuwa ni askari wa zamu mchana katika wiki hiyo. Katika mazungumzo yeye na Samata, Kizito alimweleza mambo yote aliyomsibu. Jambo lile lilimgusa sana Samata na aliahidi kuweza kumsaidia. Msaada wa kwanza aliofanya ni kumhamisha kutoka katika ile selo iliyokuwa ya ajabu na kumpeleka katika chumba ambacho alikuwa ni walokole. Chumba hiki kilikuwa ni cha wafungwa ambao waliamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu na kuamua kumuomba Mungu wao kwa sababu walikuwa hawana hatima ya maisha, walikuwa wameshaandikiwa kunyongwa. Alipofika alikaribishwa kwa nyimbo na mapambio na baadaye walimuuliza kuhusiana na sababu iliyomfanya kuwepo gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amina. Oh, amina. Asifiwe. Amina. Hebu tuambie ni nini ambacho kimekufanya kuja gerezani? Kizito alieleza mambo yote sababu iliyompelekea kuwa gerezani. Pole sana. Afadhali wewe umekuja kuhukumiwa kwa haki. Sisi tumeiba, sisi tumehukumiwa kwa kuiba. Wengine wamebaka humu, tunasubiri kufa tu. Samata alikuja tena kazini. Alipofika alimueleza kwamba kuna mwanasheria mmoja aliyefahamika kwa jina la Tenga anaishi Dar es Salaam. Amejaribu kumueleza kuhusiana na swala lake na hatimaye anaweza kumsaidia. Siku zikapita, hatimaye ikafika siku moja, ilikuwa ni siku ya mashujaa. Kizito na wafungwa wenzake walitembelewa na mkuu wa magereza. Wafungwa wote walisimama kwa heshima.
Ndio mkuu. Salama heshima, heshima, heshima,
Baada ya salamu ile, mkuu wa gereza aliwasalimu wafungwa wote na kisha na kuzungumza mambo machache. Baadaye alianza kutaja majina ya wafungwa waliopata msamaha wa rais. Siku ile ile Kizito aliachiliwa huru na hatimaye aliamua kuondoka kuelekea Mwanza. Hatimaye aliamua kuzunguka na kuamua kutembea mpaka maeneo ya kwao. Alipofika alishangaa sana kwa sababu aliona nyumba mpya imejengwa sana, mazingira ya kwao yamebadilika. Alipogonga alipokelewa na mwanamke wa Kiarabu.
Mwanamke yule alimweleza kwamba waliokuwepo pale tayari wameshakwisha kuhama na wao ndio walionunua. Alipokwenda haelewi kwa sababu ni muda umepita. Kizito alipoteza matumaini kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kuwaza ndugu zake wamehamia wapi. Usiku ulikuwa umeingia, aliamua kujigisha katika kibanda kimoja. Alipolala asubuhi alijikuta anaamshwa na sauti ya mwenye kibanda. Unafanya nini hapa? Nieleze vizuri. Kizito aliamua kumsimulia mikasa yote, akimweleza kwamba ametoka gerezani na sababu iliyomfanya kupumzika pale. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, mwenye kibanda aliamua kumkaribisha Kizito na hatimaye kuweza kumpatia kazi kumsaidia katika mgahawa. Kizito akaanza kupata kazi na kulala kibandani pale kama msaidizi wa shughuli za upishi. Kizito alikuwa ni mpishi mzuri sana na alifanya kazi kwa juhudi, jambo ambalo limuongezea sifa sana kwa wateja. Bosi alijikuta anampenda sana Kizito. Isitoshe na historia ya Kizito kwenda gerezani ilimgusa sana, hivyo alimchukulia Kizito kama mdogo wake. Huku sasa mapenzi ya Shose pamoja na Gadi yalianza kuleta tafulani. Pamoja na kukubali ombi la kuolewa, Shose alizidi kuwa na mashaka sana na Gadi. Kama kawaida yake, siku moja Gadi alikuwa amelala. Ilikuwa ni majira ya saa 7 usiku. Shose aliamka na kuangalia Gadi kwa makini, aligundua tayari ameshakwisha kulala. Shose alichukua simu yake. Alipofika aliingia katika chumba kilichofuata. Akaanza kukagua ujumbe zilizokuwa zinaingia katika simu yake. Lo, siamini macho yangu. Hivi huyu ni Zera ambaye ameandikwa kwenye simu ya Gadi? Ni Zera huyu ama Zera yupi? Aliwaza. Ghafla mapigo ya moyo yalibadilika. Aliamua kuichukua simu yake na kuweza kujihakikishia. Alipoiangalia ile namba kabla hajamalizia, aligundua kwamba ndio yule yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, ndiye alikuwa anachati naye. Alichokifanya, alizihamisha SMS zake katika simu yake na baada ya hapo aliweza kufuta ushahidi wote na kurudisha simu. Baada ya kumtengea chai Gadi, aliamua kumwaga kwa sababu alikuwa amechelewa sana kazini. Basi kama kawaida, paka akiondoka panya hutawala. Baada ya chai, Gadi na Zera waliobaki nyumbani kwa Shose pale walianza kucheza cheza huko chumbani. Alipofika mbele, aliamua kumsubiri Gadi kwa sababu alitambua ya kwamba baada ya kunywa chai angeweza kuelekea kazini. Ulipita muda wa saa nzima bila yeye kumuona Gadi. Alianza kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Hivi Gadi leo limemkuta nini? Mbona hakuna barabara nyingine nyumbani zaidi ya Alitembea kwa haraka haraka mpaka getini.
Alipofika hii.
Alisukuma geti lake taratibu na kuingia ndani. Alivua viatu vyake na kunyata kuelekea katika mlango wa jikoni. Alishika kitasa cha chumba cha Zera na kuufungua. Mara ghafla alishtushwa na sauti ya mlango wa chumbani kwake ambapo ulifunguka kwa kasi. Aligeuka na kumwona Zera akichungulia. Baada ya kutambua aliyefungua ule mlango hakuwa mwizi bali ni Shose. Alitoka kama mbuni alimuona mwizi wa mayai yake. Alikimbia jikoni kwa haraka moja kwa moja. Shose hakuona sababu ya kumfuatilia. Aliingilia chumbani kwake na kumkuta Gadi akiwa amejilaza kitandani. Aliangua kilio kwa nguvu. Gadi, Gadi, nini hiki? Nisamehe Shose. Ni binti huyu kanitia maji. Shose alifika alipokuwa akiegesha gari lake na kisha kuingia. Aliendesha kwa kasi sana mpaka kufika ofisini kwa Mainda. Alipofika aliingia moja kwa moja. Alimweleza mambo yote aliyoweza kujitokeza. Nyumbani kwa Shose, Gadi alikuwa kama vile amenyeshewa mvua. Aliwaza sana moyoni mwake na tayari fumanizi lilikuwa limeweza kumuumbua. Kesho yake asubuhi alipochungulia dirishani alimuona Shose akiwa anataka kuingia getini. Alipofika Gadi aliweza kumuomba msamaha. Sitaweza kuolewa na wewe tena, tafuta mchumba mwingine utakaweza kumuoa au muoe Zera. Tena naomba utoke nyumbani mwangu haraka, sitapenda kuolewa na wewe tena. Masikio ya Gadi hayakuamini maneno yale. Alikubali kuondoka na kumwacha Shose aweze kupunguza hasira. Siku zilivyoenda, Gadi aliamua kumtembelea tena akiwa na mshenga, akimkumbusha swala la ndoa. Alipofika walifukuzwa kwa pamoja na Shose, waliamua kuondoka pasipo na matumaini. Walipokuwa njiani, alipaki katika baa moja ya Flamingo na hatimaye wakaanza kunywa. Usiku huo Gadi alikunywa pombe sana na hatimaye alianza kuwaza moyoni mwake. Mshenga alimtuliza Gadi, lakini Gadi hakuweza kuelewa. Alikunywa pombe sana na kuanza kulewa. Hatimaye walianza safari kuelekea nyumbani. Gadi alikuwa amelewa sana na aliendesha kwa kasi huku ukiwa na mawazo moyoni mwake. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kulewa, aliacha njia na walikutana na lori kubwa lililoelekea usawa wao. Lori lile liliwagonga na hatimaye wote walipoteza maisha. Taarifa za ajali zilimfikia Mainda Shose habari zote juu ya kifo cha Gadi.
Mainda alifunga safari na kumweleza Shose.
Baadaye Gadi aliweza kuzikwa na hatimaye shughuli nyingine zikaendelea. Miezi minne baadaye, mzee Kipala ambaye alikuwa nje kwa ajili ya matibabu alipoteza maisha. Taarifa za kifo za mzee Kipala ilileta mshtuko mkubwa kwa kila mtu aliyesikia. Mama Shose alifika nyumbani kwa mzee Kipala. Alishika njia kuelekea ndani kupitia mlango wa nyuma. Ghafla Odo alipomuona Mama Shose aliinuka kimya kimya na kuelekea chumbani. Muda si mrefu alitoka mkononi mwake ameshika bastola. Ninaomba utoke nje haraka. Tangu nifike sijawahi kuona sura yako. Nimemuuguza mpaka amekufa. Unajileta hapa kufanya nini?
Toka upesi. Baadaye mwanaume mmoja aliingia na kuweza kumnyang'anya Odo bastola alikuwa ameshika. Hilo likapita. Baadaye utata ulikuwa ni namna ya kumzika mzee Kipara. Watu walijiuliza azikwe katika dini gani, kwa sababu zipo taarifa zilizokuwa zikisema mzee Kipara alikuwa amebadilisha dini. Mzee Kipangala ambaye alikuwa amekabidhiwa jukumu kubwa la kuongoza mazishi aliamua kutoa kauli ya mwisho. Mzee Kipara atazikwa nyumbani kwake, mahali anakolala wazee wetu. Nimemaliza. Siku ya 40 watu walirejea tena nyumbani kwa mzee Kipara ili kumaliza shughuli zote za msiba. Siku hiyo kukawa patashika nguo kuchanika juu ya nani mwenye haki ya kurithi mali za marehemu. Tayari ndugu na marafiki wa Odo walikuwa tayari wameshajaa ili kutaka kumsaidia Odo endapo itatokea kutaka kudhulumiwa mali za mume wake. Baada ya kupata chakula, kikao kilifunguliwa na mzee Kipangala. Kabla hajaendelea, alisikika baba mmoja akiweza kusema, samahani, mimi ninaitwa Kadulu Kadimu. Wengi wanitambua kama nilikuwa rafiki wa karibu wa mzee wa marehemu. Kabla marehemu hajaondoka, aliniomba kuja nyumbani kwangu na alinipa barua. Ninaomba nisome mbele yenu. Mzee Kipangala alimwangalia kwa makini sana na alitaka kuthibitisha. Hebu Kadulu, subiri tafadhali. Tutakuwa na uhakika gani kama hiyo barua iliandikwa na marehemu? Ninaomba nikutoe shaka mzee Kipangala. Na wengine wote waliopo hapa. Barua hii ilipitishwa na mwanasheria na nakala ipo katika vyombo vya sheria vinavyohusika na utunzaji wa nyaraka kama hizo. Vile vile barua hii ina mihuri yote iliyopigwa wakati wa kiapo. Aligeuza barua ile na kumpa mzee Kipangala. Mzee Kipangala alianza kuisoma. Barua ile ilisomeka kama ifuatavyo: Salamu kwenu watoto wangu pamoja na ndugu na jamaa wa familia. Kwanza kabisa ninapenda kumwomba msamaha mke wangu wa ndoa kwa yale yote yaliyotokea mpaka kufikia hatua ya kutengana. Ninajua fika kwamba jambo lililosababisha usumbufu mkubwa wa watoto wetu katika familia nzima kwa ujumla. Pili, nimeona ni vyema kutoa mchanganuo wa mali zangu ili kuondoa usumbufu wa aina yoyote unaweza kujitokeza endapo Mwenyezi Mungu anaupenda kuniita. Jambo hili limenifanya kwa hiari yangu mwenyewe bila kusukumwa wala kushawishiwa na mtu yoyote. Tena sitapenda mabadiliko ya aina yoyote ila afanyike kinyume na maagizo yangu. Hivyo kwa akili zangu timamu nitagawanya mali kwa mchanganuo ufuatao. Pesa zote zilizopo benki watagawiwa watoto wangu wote wanne, kila mmoja sawa sawa. Nyumba iliyokuwa nikiishi atakaa Odo na mtoto wake. Nyumba zote zilizobakia, nyumba zote na mali zilizobakia vitabaki kwa watoto waliobaki chini ya usimamizi na uangalizi wa Mama Shose. Wenu Christopher Kipara. Odo baada ya kuyasikia yale maneno alisikitika sana, kwa sababu alitambua kwamba hana alichokimiliki zaidi ya nyumba. Kikao kikawa kimefungwa na kila mmoja akaweza kutawanyika kwa sababu mgogoro ulikuwa umeshakwisha kuisha. Baada ya maisha kuwa magumu, hatimaye Odo aliamua kumfukuza Geni ambaye alikuwa anaishi naye mwanzoni. Tumefika karibu sana. Sauti ya Shose ilimfanya Kizito ashtuke, akajiona kama vile yupo ndotoni. Lakini aligundua yupo katika gari na aliyekuwa akiendesha alikuwa ni Shose. Shose alimuongoza mgeni wake mpaka katika chumba cha kupumzikia wageni. Walipofika wakaanza mazungumzo hapa na pale. Shose alimuomba Kizito amweleze mambo yote yaliyoweza kutokea, ipi sababu iliyomfanya aelekee gerezani. Kizito alimweleza pasipo kumficha kila kitu, na Shose naye alimweleza mambo yote aliyopitia. Kuondoka kwangu Dar es Salaam kulisababisha matatizo mengi sana kwangu na familia yangu. Kwa sasa ninaishi hapa, nafanya kazi katika kampuni ya bia Serengeti. Kwa sasa nina mtoto wako wa kiume anayeitwa Mika. Mimi bado sijaolewa. Ninaishi hapa na mwanao. Karibu sasa tumlee mtoto wetu. Mimi sina shaka na wewe, maana wewe ndiye mume wangu wa ahadi yangu. Pengine ndio maana nipo peke yangu mpaka leo hii. Ninajua hukutegemea yote haya yaliyoweza kutokea, na mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kukuona tena maishani mwangu. Ila jambo lililonitesa ni maswali ya mwanangu. Jambo lililonitesa ni maswali ya mwanangu ambaye hakumuona baba yake na alitamani kumjua baba yake ni nani. Asante sana kwa kuipokea. Ninajua kwamba Mungu amenifariji kwa yale yote yaliyotokea. Ninaomba nikuhakikishie kuwa hata mimi bado sijaoa. Baada ya kuongea vile, aliinuka Shose na kwenda kumkumbatia Kizito. Macho na masikio ya Kizito hayakuamini juu ya yale aliyoyaona na kuyasikia. Wakati kila mmoja akijiburudisha katika kiti chake, Mika ambaye alikuwa amejipumzisha chumbani baada ya kutoka shuleni alitokea. Mika, huyu ndio babako mzazi, alisikika Shose akimwambia mwanaye Mika. Na hii ndiyo ahadi yangu. Kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi ya riwaya nzuri kabisa, riwaya iliyoandikwa na Esther J Misele, iliyosimuliwa na mimi John Mabala. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuisikiliza sauti yangu katika Mabala the Storyteller. Nikusihi uendelee kusubscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi nzuri zitakazokujia katika platform ya Mabala the Storyteller.